Ndani ya Jacaranda tuko na jamaa mcheshi zaidi na vile vile mtaalamu wa kisiasa anaitwa Kimbikimbi. Tunataka kuangazia tu mambo ambayo yamefanyika mwaka huu, kwa sababu mwaka unataka kuisha. Tunataka kujua mambo gani ambayo yamefanyika na yameweza kumgusa zaidi. Karibu ndani ya studio.
Asante. Hapa tuko nje, tuko Jacaranda, tuko ndani ya studio.
Okay. Sawa, sasa tunataka tuangalie, kuna mambo mingi imefanyika mwaka huu. Kitu gani hasa ambacho kimefanyika na kikakugusa zaidi kama wewe Kimbikimbi?
Hii mwaka tulianza mzuri, lakini hali ya masikitiko, hii mwaka imekula watu wetu wengi sana. Hii mwaka being president anafanya kazi poa, tuna support, lakini hii mwaka imeenda na watu wetu sana. Kama hii mwaka inaweza enda na Raila Odinga, ikifika date 15 January ndio nitajua Raila ameenda, lakini kwa saa hii nadhani anaweza rudi on 14th, 15th alete rally hapa Jacaranda tumwapise, sababu unajua mbinguni hakuna airport yenye inashukisha mtu kutoka mbinguni. Baba kama ametoka mbinguni anashukishwa tu na malaika, atahama mpaka Karen. Raila atahama Karen, atakuja kuishi hapa Jacaranda.
Sasa
So hii mwaka imetuumiza sana ndugu yangu, tumepoteza baba, kitu mbaya sana. Yani unatembea tu una feel uko empty, yani uamini baba alienda ama wewe unaamini? Na sikujua baba anaweza aenda kwa hii wakati juu tunamhitaji sana.
Yenyewe.
Eh.
Sasa
But nimeambiwa, nimepigiwa simu date 15 baba hako. Eh.
Kwa hivyo wewe hujaamini kabisa kama baba ameenda?
Na wewe umeamini?
Eh?
Wewe umeamini?
Mimi kulingana na mimi na venye iko mimi nimeamini.
Eh. Wewe ni Mluya.
Eh.
Wewe ni Mluya.
So kwa hivyo wewe hujaamini, unaamini kufika date 15 atarudi.
Wewe ni Mluya. Baba yako. Kwa nini unaangusha Waluya na hii interview yako?
Ehe.
Mluya, hata wewe usiamini baba ameenda.
Ehe.
Kuwa na imani yetu baba atarudi yao. Eh.
Sawa sawa. Sasa kwa hivyo hizo ndio mambo ambayo imeweza kukuuma zaidi katika mwaka huu.
Ya pili, maisha imekuwa ngumu kidogo, being president ang'ang'ana, maisha bado ni ngumu kwa mwananchi wa kawaida.
Aha. Aha. Aha.
Mwananchi wa kawaida ana strain, anaumia sana. So tunaomba Bwana Rais utupunguzie gharama tafadhali. Watu wanakufa na njaa, unaona, watu wanaumia.
Aha. Yeah.
Unajua hii ni Christmas na hakuna pesa.
Yeah.
Imagine Christmas iko lakini hakuna pesa. Tunaomba Bwana Rais like a advisor. Juu nimesomea advising in secondary, okay, secondary.
Eh.
Nimesoma advising. Tuna advise president
Aha.
apunguze gharama ya maisha kwa Wakenya wengine ili watu waishi na amani na upendo.
Gharama ya maisha. Aha. Ona kwa sasa hii kuna msimu wa sherehe, Krismasi imepita na vile vile kuna sherehe ya mwaka mpya. Unahisi watu wako na pesa? Ala, kwa mfano jana mimi nimekuwa town nikiangalia watu wamejaa town, na si kawaida wakati wa Krismasi na sikukuu hizi masherehe watu kukua town. Inawezekana watu wameshindwa kuenda manyumbani kwa sababu ya gharama ya maisha, ama unaona tu watu wameamua kubaki nyumbani kwa starehe, kubaki town kwa starehe zao.
Kitu ya kwanza nyumbani tunaenda, hata mimi niko na tournament nyumbani, nimefanyia vijana tournament inaanza kesho, kumaanisha nitaenda nyumbani leo usiku.
Aha. Aha.
Niko na tournament inaanza kesho, inaisha tarehe 30 kwetu.
Aha.
Mimi natoka Kano Wang'aya hapa Masogo Nyang'oma Ward.
Aha. Aha.
Nimeshikana na jamaa anaitwa Dominic Mondo, tumeorganize tournament kwa kijiji yetu. Nikimaliza hiyo 30th, 31st nitaenda huko Mumias East kwa Peter Salasya.
Aha.
Pia tuko na tournament pale, tunatengeneza hizi tournament ya kuunganisha watu kama hiyo yangu.
Aha.
Iko na waheshimiwa watakuja, tutakuwa na Salasya atakuja kunisupport, Onyango Koyo, Raymond Molo, kila mtu ako na watu wake
Aha. Sasa tuongelee sasa watu kwa nini wamebaki mjini sana? Ni, eh, ni fair ama ni
Nairobi. Sasa wewe utafanyia gari ya mtu pesa, gari ya Mkisii ama ya Mkikuyu ufanyie pesa.
Aha. Aha.
Wewe umewahi ona gari ya Mjaluo inaenda Nyanza? Basi kama sio Prado ama V8, mimi nitafanyia mtu pesa, nifanye kazi London na kule, nifanye kazi ya kupanda gari Mkikuyu kule.
Aha.
Hiyo ni maisha gani?
Sasa wewe unaona ni watu wamekataa kufanyia hao kazi ama ni gharama ya maisha imekuwa ngumu?
Maisha ni tamu tu, lakini mimi siwezi enda nyumbani kwa ajili nifurahishe mwenye gari.
Aha.
Gari sasa kuenda Western Kisumu ni 4,000. 4,000. Haujakula, haujafika nyumbani, haujafanya shopping. 4,000. What ma?
Idhi nango, sorry. Utaenda aje?
Ni ngumu.
So mimi chenye naona mimi nasema tafadhali, sio lazima uende nyumbani kwa hii msimu ya Christmas. Wewe kaa Nairobi, enda Januari kama fare imeingia 1,000, enda nyumbani. Hey.
Haya, tuzungumzie serikali ya William Ruto.
Okay.
Hii serikali iko sawa ama unaona bado iko na shida mingi?
Ndugu yangu, serikali iko sawa.
Aha.
Kama mnaona kama iko sawa, community serikali yenu. Serikali iko sawa, hakuna serikali yenye inakosanga changamoto. Ruto alipata kama Uhuru ameiba pesa yote. Si docket ilikuwa empty.
Aha.
Uhuru ni mwizi. Wizi ya Uhuru mbona muongelee? Mnaongelea ati Ruto, Ruto, Ruto.
Nimekuuliza kuhusiana na serikali ya William Samoei.
Na mimi nimekujibu ama sijakujibu?
Sasa wewe kulingana na venye umejibu, umesema serikali iko sawa, si ndio?
Serikali yetu iko imara na kwa mfano kuna affordable housing.
Aha. Aha. Aha.
Unaona kila mtu affordable housing ilipelekwa hapa Mukuru.
Aha. Aha.
Malandlord wakaanza kulia.
Aha.
Affordable housing imepelekwa Kisumu.
Aha.
Unaona? Wewe hata mimi affordable ikijengwa hapa kwa hii kiwanja saa hii nahama kwa estate nakuja hapa.
Aha.
Kwa nini nilipe nyumba 15,000 ama 20,000 na affordable housing ni 1,500? Kwani sina akili?
Aha.
Na tena kuna kitu inaitwa saa. Saa.
Sa sha sha iko sawa.
Saa inafanya kweli kweli. Wewe kazi yako ni kupeana mimba, saa inalipa.
Aha.
Kupeana mimba, saa inalipa. Yes.
Sasa 2027 William Ruto anarudia ama arudi?
Sasa unauliza swali yenye unaona kama ni swali.
Ehe.
Sasa wewe unaona kama nani anaweza shinda Ruto?
Ah, si mimi nimekuuliza sasa wewe unijibu.
Hata mimi nimekuuliza swali unijibu.
Ehe.
Wewe unaona nani anaweza shinda Ruto?
Kuna wengi, kuna kina Kalonzo, kuna Matiang'i, Kalonzo, kuna Matiang'i, alafu kuna kina Natembeya.
Mgani? Watermelon. Watermelon. Popcorn. Matiang'i na tumbo kubwa. Natembeya natembeanga.
So hao wote hawezi.
Natembeya ni mtu wa kutembea, hawezi simama.
Ehe.
Natembeya kama nataka ku maintain Luhya kingpin. Hii kusoma na William Ruto naye ni mbaya, hata atakosa. Itamwaibisha. Arudie tu gavana 2032 aseme president. Unajua wakati amerudia gavana atakuwa anajimold na anajijenga.
Yeah.
But akisema tena anasema president atabaki na ma6 na hatasimama tena.
Ah.
Saa hii wenye wanasema president wenye tunajua wenye wako genuine, tuko na Dr. Ekuru Aukot, Party Alliance atasimama, Jimmy Wanjigi Safina Party atasimama, William Ruto our president atasimama. So may the best candidate win. Sababu hata Jacaranda hapa saa hii si nimesimama, nasimama president.
Wewe umesimama president Jacaranda.
Si umeona nimegawa watu unga, si wamekula unga yangu, nimepea watu unga.
Ehe.
Vijana, si mmepata unga? Mmepata unga? Hebu mulika hawa watu. Hao watu wamepata unga. Kuna venye mama ni mrembo amekula pesa yangu. Vijana wamepata unga Jacaranda sababu nasema president. Na hiyo ni step ya kwanza. Hiyo ni step ya kwanza. Tena mkimaliza hii, nikimaliza hii press, munione kila mtu nimpatie lunch. Hapo iko sawa? Iko sawa?
Sasa
Iko sawa? Mnataka lunch hamtaki?
ungependa kuambia nini Wakenya mwaka huu ukiisha? Ya mwisho, kauli ya mwisho.
Ya mwisho nikimalizia hii mwaka,
Aha. Aha.
usakula yawa.
Aha.
Hii mwaka kuna wapinzani kama huyu mama ametumwa na opposition leader akuja ni threat. Hii mwaka tafadhali, kama wewe ni mlevi, kunywa zaidi, kunywa pombe, sababu mawazo ni mingi. Ukinyimwa na bibi, enda kunywa pombe, mwaka ishe. Ukipigwa na mtu, enda kunywa pombe, maumivu ishe. Ukiumwa na kichwa, kunywa pombe, mwaka ishe.
Sasa ya mwisho tukimalizia.
Ya mwisho, wachana na bangi bwana, tunaongea vitu vya maana bwana. Kwani huyu ni nani bwana? Tunaongea vitu vya maana. Wachana na pombe, itakuua. Pombe itakuua. Hebu soma na mguu mbili.